Sisi tupo kwenye sanaa muda mrefu na tunajua changamoto zake hasa za huku nyanda za juu kusini humu mikoani. Mara nyingi huwa tunaaminishana kwamba kuna watu wanafanya vizuri wanapata hela, ila wanaopata hela kwenye sanaa yetu sisi nyanda za juu kusini ni wachache sana. Na hata kama wanapata hela hawapati ile hela ambayo wanastahili kuipata. Kama wewe utajiengage kwenye mziki peke yake tu, usipokuwa na vitu vingine, utaendelea kutuaminisha tu kwenye media kwamba unapiga hela, lakini sisi ambao tunajua tuko huku chini tunaelewa kwamba huku tunafanya vitu vingine kwa sababu tunapenda, kwa passion, ila sio kwamba kuna watu wanapata hela kupitia hivyo vitu, kwa sababu tunaangaliana sana humu kwenye nini hizi social network. Tunaaminishana vitu vingi sana. Ukisoma kule kwenye social networks huko unaweza ukashangaa kuona huyu mwamba ni noma.
Yes.
Ila tukienda kwenye uhalisia haipo hivyo. Lazima tuwe na vitu vingine ambavyo tunatakiwa tufanye. Ndio maana hata sisi watu wazima kuna muda unakuta tumekaa kimya kwa sababu kuna vitu vingine inabidi tuvifanye ili maisha yaendelee. Sisi wengine tuna familia, tuna watoto huko wanatuangalia huko. Kwa hiyo tukitaka kuwaaminisha watu kwamba tunapiga hela huku wakati hela tunazopata ni za kawaida, inakuwa tunajidanganya wenyewe. Kwa hiyo ni lazima tutafute vyanzo vingine vya kuingiza hela. Hilo ni swala la msingi sana, kwa sababu hata hao wasanii ambao wako kwenye mainstream ukiwafuatilia wana vitu vingine wanavifanya. Japokuwa wanafanya vizuri, lakini wanawekeza sehemu, utasikia fulani amewekeza hapa, fulani kawekeza hapa. Kwa hiyo ni lazima, na hivi vitu sio kwamba wewe utakuwa juu muda wote, haiwezekani. Yaani ni lazima utaenda, alafu kuna ups and downs zinatokea. Vinavyonisikitisha ni vile tunapokuwa tunaaminishana kwamba watu fulani ndio wanafanya vizuri lakini hawafanyi vizuri, hawafanyi vizuri. Tunao hapa hapa. Na of course huwa watu wanaaminishwa kutokana na numbers za huko mtandaoni. Of course zile watu ndio wanaangalia sana kwamba numbers, lakini tunaenda kwenye nanili, kwenye kazi unakuta hamna kitu. Ndio maana kusurvive huwa wa survive. Watakuwepo tu pale, afu na hizo record wamezitengeneza nini, lakini unakuta kusurvive wa survive. Kinachonifurahisha mimi tunapata vipaji vipya fulani vinaenda, ila kinachoniboa ni hicho. Kuna watu wanapushi watu ambao hawastahili kupushiwa of course. Tunao madogo wengi sana ambao tunahitaji kuwapushi wafike sehemu fulani, wana vitu.
Na wana vitu.
Na kuna opportunity moja ilitoka hapa nadhani, wakapewa watu fulani wasimamie kwamba wanahitaji mtu aende mbele, kuna kitu akakifanya. Kwa hiyo walipewa hilo swala, walipewa watu fulani kwamba inatakiwa mtafute mtu ambaye huyo mtu aje huku, akija huku afanye 1 2 3, kama itawezekana tunamsogeza. Kulikuwa kuna kama shindano. Sasa mtu aliyemchagua, na mimi mwanzoni sikujua hiyo issue kwamba wenyewe ndo walipewa hilo swala. Ila baadaye ndo akaja kusema bwana, hilo swala tulipewa sisi tusimamie, sisi ndo tukaona tumchukue huyu.
Huyo.
Nikasema nyie ndo mmempeleka huyu. Mlitumia vigezo gani yani kumpata huyu mumpeleke kule? Na kwenye hilo shindano tena niliwaambia kabisa, kwenye haya mashindano kwanza ilikuwa inatakiwa kipaumbele kwa jinsi haya mashindano yanavyoendaga. Kipaumbele kwanza ilikuwa inatakiwa msanii wa kike, kwa sababu kwenye haya mashindano wanatoboaga sana hao. Nyie mmemchagua wa kiume, alafu huyu uliyemchagua sio kwamba ana kiwango hicho cha kufika kule, na nyinyi wenyewe mnajua. Najua kabisa kwamba huyu sio kwamba yuko kiivo kwamba kule anaweza kucompete akatutoa kidedea sisi watu wa Green City. Huyu mnajua kabisa hawezi. Huyu ni zaidi ya fulani. Hapana.
Yeah.
Sasa hawa mkuwaona. Kwa nini huyu? Unajua kalikwenda kamerudi, si unaelewa?
Mwamba sijui mchizi.
Yale.
Sasa
Mwisho wa siku tukagundua ndio zile connection, unaangalia mwana.
Kupendana.
Mwana, ila uangalie huyu mwana atatoboa. Sio kwamba unataka atoboe afike sehemu fulani akatutoe huko mbele. Ila mmeangalia uwana.
Ndio.
Tukafeli na wala kuchukua raundi.
Akarudi nyumbani.
Akarudi.
Yupo.
Na ndipo nilipowalaumu.
Na ndipo ambapo saizi yupo anachoma zake ndizi.
Ndipo nilipowalaumu.
Na unavyofahamu kwa
Nikasema mimi simlaumu huyo, nawalaumu nyie kwa sababu nyie ndio mmetuangusha.
Oh yeah.
Yes.
ambao mlipata nafasi. Kwa hiyo maana yake ni vile kuna watu wanatoa nafasi kwa watu ambao sio sahihi.
Kwa watu ambao sio sahihi. Tuna watu wengi sana ambao ni sahihi.
Oh yeah.
Of course, ila walitufelisha wale ndugu. Na niliwaambia, sio kwamba niliongea pembeni, niliwaambia.